Hicho kitendo cha kuwa na mahusiano na Sonia ndilo kosa ulilolifanya, kwa sababu huyo ni malkia kwake.
Malkia? Malkia kivipi?
Kwa sababu yule binti ni bikira, hivyo ana maana kubwa sana katika kazi za uchawi, na ndiyo maana Gozi hatamani kabisa mwanamume yoyote kumsogelea yule binti.
Kwa hiyo babu,
Muda ukifika utajua kila kitu. Nifuate.
Nadhani itakuwa mara ya kwanza kuniona katika mji wako. Naitwa Doko.
Umefuata nini? Na unahitaji nini kutoka kwangu?
Mpwangu mtoto wa dada yangu amedondoka ghafla na kufa kipindi anaenda kufanya kazi mjini. Tuachane na hilo. Nimeuleta huu mwili. Ufanye kila linalowezekana umrudishe akiwa mzima.
Tegeleza mwana kwetu. Ukuduzi mkudulile tungwe. Mvula kabule ukuduzi.
Unasemaje?
Unataka kuongea kitu gani na kuuliza mara nyingine tena?
Nisikilize babu. Marehemu dada yangu kabla hajaingia katika umauti aliniambia alikuwa na ugomvi na wewe.
Una siku ya tatu leo sije kuona kilingeni. Na unajua sio kawaida. Kwa nini haukuja kwenye kikao?
Mkuu, ninawezaje kuja kwenye kikao? Aliyakuwa kikao kinataka sadaka. Na sadaka hiyo hiyo wewe ndio umeichukua kutokana na tamaa zako. Kwa kutaka kuvunja mapenzi ya watu ambao tayari wenyewe washapendana.
Kijana wako alikuwa na shobo. Nilimuonya lakini hakutaka kunisikia. Sasa basi, wewe unayo sadaka nyingine, utamtoa binti yako. Na katika majukumu yangu sijawahi kupingwa na wala sitokuja kupingwa. Nene ndo kizoka ukuti mwana kitambala la ngonyo, mzukulu wa ngendelasi. Nikisema kulupuka unakulupuka.
Hivi anajua ni rahisi eh? Ukimuona kobe kainama ujue anatunga sheria.
Hivyo basi, sitaki nikuonyeshe kama mimi ni nani. Sitaki nikuonyeshe Doko ni nani. Wewe mtoto mdogo sana. Kama ulimweza ni dada yangu tu, sio mimi. Kabla sijakuja kufanya chochote kile katika huu mji wako, naomba urudishe uhai wa dada yangu. Narudia tena, naomba urudishe uhai wa dada yangu.
Naitwa Kizoka Ukuti mwana kitambala la ngonyo, mjukuu wa Mgendelasi. Nikisema kurupuka unakurupuka. Sijawahi kutishwa na wapuuzi kama wewe, na hapa ipo Nyaulanga. Nyaulanga, umeona nyama hiyo? Hii nyama kitakuwa kitoweo kwenye vikao vyetu usiku. Utamuunga mchuzi huyo, usije ukamkaanga. Mchukue.
Oya vipi?
Kuna nini? Mbona nasikia kelele? Kuna nini?
Nimeota.
Umeota?
Eh. Na hii ndoto niliyoiota ni dhahiri Bwana Gozi anahusika na kifo cha dada.
Nisikilizeni. Hatutaki kuwa wanyonge, kwa sababu hii ni mara ya tatu. Mara ya kwanza Bwana Shadow alipotea hivi hivi kimiujiza tu, na ilisemekana yeye Gozi ndo alihusika, tukakaa kimya. Mara ya pili mtoto wa dada anaenda kazini mjini, amedondoka ghafla. Hii mara ya tatu dada amekufa. Hatutaki kuwa wanyonge, inabidi na sisi tumuonyeshe kama tumekasirishwa na hili jambo.
Kaka, sasa unaenda wapi kaka?
Naenda wapi? Nisikilizeni. Naenda kumuonyesha umwamba huyo fala. Naenda kumuonyesha kama mimi ndo doko. Naenda kumuonyesha kwamba nimekasirishwa kiasi gani na hili swala. Na hivi ninavyowaambia, mtazipata habari zangu, ama zake ama zangu.
Huko sasa ni kupanic. Mwenyewe unajua kiasi gani serikali hawaamini mambo ya ushirikina. Hebu tufanye mambo yaishe basi. Tutangaze msiba, wanakijiji waje hapa tuzike tumalize. Sasa mambo mengi ya kazi gani?
Ni kweli kaka, bora ungetulia tu, utatafuta matatizo ya bure.
Kuna ndugu yako ameingia kijijini kwa ajili ya kupambana na Gozi, lakini naamini kwamba hiyo kazi hatoiweza kwa sababu ana madhaifu mengi. Hivyo nahitaji wewe uende duniani hadi kijijini kwenu ili uende kupambana naye.
Lakini mara ya kwanza uliniambia sina nguvu za kutosha ili kuweza kukabiliana naye. Kipi kimebadilika? Au nimeshakamilika?
Bado hujakamilika. Ila kama utaenda kufuata huo mzigo nilokutuma, utakuwa umekamilika na utaweza kulipiza kisasi kwa maadui zako.
Nea. Mjo.
Shikamoo.
Marahaba. Najua una wasiwasi na mimi, lakini ondoa shaka. Umeiona nyumba ile? Pale kuna mdada anaitwa Rei. Sasa nataka ukaniitie. Mwambie Gozi yuko pale anakuita. Sijui umenielewa.
Nimekuelewa.
Au umekasirika? Nenda basi.
We Nea. We Nea, huku unaenda wapi wakati njia ya nyumbani yuko?
Gozi kanituma pale nikamwitie Rei.
Gozi amekutuma? Hivi una akili wewe? Gozi anajulikana hapa kijiji kizima kama ni mchawi, tena ni mtu mbaya. Wewe una ujasiri gani wa kuwa karibu naye mpaka akakutuma kitu na wewe ukaenda?
Lakini dada.
Hakuna cha lakini dada. Yaani ninavyozungumza hapa nahitaji nikukute nyumbani.
Wewe Kisonoko, kwa nini unamfundisha mtoto ujeuri? Mimi namtuma, wewe unamkataza. Unataka naye achukue akili kama zako za kipuuzi. Kichogo kaa Zuchu.
Au umekasirika? Sasa nakutuma wewe, nenda kaniitie Rei. Niko hapa namsubiri. Sijui unanielewa? Nakwambia nenda kamuite Rei, niko hapa namsubiri. Narudia tena, nenda kaniitie Rei, niko hapa namsubiri. Au hutaki?
Karibu Siwa. Karibu. Mimi sikuelewi. Kimekukuta nini Siwa? Mbona sikuelewi? Umepatwa na nini? Sasa kule kuna nini? Tulia kwanza, hebu niambie kuna nini? Ah, Dasauda! Dasauda! Njoo mara moja.
Wewe kimekukuta nini?
Asante. Asante.
Tulia. Punguza jazba. Sawa. Hebu niambie nini kimekukuta?
Hata mimi mwenyewe sijui. Ila nilikutana na Gozi. Akaniambia nikamwitie Lei. Lakini cha ajabu ndo najikuta katika hali hii.
Aha. Pole sana. Lakini mpaka sasa umepona. Cha kufanya unatakiwa uende nyumbani ukapumzike. Sawa? Nenda.